Kwamba hii inaonekana ni mwendelezo wa kwamba nafanya jitihada ya kuingia robo. Kwa hiyo nimeshinda mechi ya kwanza na mechi hii niliahidi kushinda, nimeshinda vile vile.
Uliahidi kushinda 7 lakini tumeona hazikufika.
Ndo mpira kaida yake bwana, mazungumzo ndio yanakuwa mengi kuliko vitendo.
Na tuzungumze kitu kimoja. Siku ya kwanza wakati tunazungumza ulisema umewekwa kwenye kundi gumu lakini ulipata ushindi. Vipi huku katika kundi gumu unavyoendelea?
Unajua makusudio tofauti na matokeo. Walikusudia hivyo, lakini sasa kutokana na kwamba nimejipanga bado ninafanya mwendelezo wa kushinda. Kwa hiyo kile kilichokuwa kinatakiwa hakikuwa. Lakini ni kweli kwamba au haikutendeka fair, kwa sababu siku zote unaangalia timu zenye uwezo, alafu unaangalia timu zisizokuwa na uwezo, alafu unazigawanyisha, unazipeleka timu zisizokuwa na uwezo na timu zenye uwezo ili kubalansi kwamba yatapotokea matokeo huyu ataingia na huyu ataingia. Lakini kwa jinsi walivyofanya, maana yake kumsababisha mtu asiyokuwa na uwezo kuto kufaulu katika mashindano haya.
Matarajio yako katika ligi hii ya Kipanga Cup hapa ulipofikia kuendelea mbele?
Matarajio yangu mimi kufika robo mpaka nusu, na ikiwezekana kucheza fainali, na ikiwezekana kuchukua guta lao Majengo.
Kwa nini ikiwezekana na kwa nini kombe la Majengo?
Mipango iliyokuwepo kwamba ofisi yote iliyotayarisha mashindano hayo wako Majengo, na akili zao zote ziko Majengo, na mipango yao yote wanapanga Majengo. Mashabiki wanasema kwamba bado watusapoti, kwamba Mungu akipenda na Mungu atapokuwa upande wetu basi mwendelezo wa ushindi utakuwepo.
Lolote la kuambia viongozi na washiriki wa ligi hii ya Kipanga Cup, ushauri?
Uongozi kwamba mimi ninachosema kwamba kuwe na fair, kwamba huo uongozi uliotayarisha haya mashindano hawako fair kabisa. Kwanza haya mashindano yalivyoanzishwa yana udanganyifu ndani yake, kwa sababu tunapokwenda katika vikao tunapanga maamuzi mbali, tunapotoka pale tunafanyiwa maamuzi mbali. Tulipanga kwamba tuna kiingilio shilingi 100,000 na mchezaji wa nje unalipa 20,000, lakini matokeo yake unakuja kuzungushiwa, unaitwa tena, unaambiwa kwamba sasa bwana, kila timu mtatoa shilingi 15,000 kwa ajili ya kujenga uwanja. Ukiangalia kwamba haya mashindano sio ya vilabu waliotayarisha kwamba si mnataka mashindano, wao ndio waliotayarisha mashindano. Kwa hiyo siku zote yule anayekuja kucheza anatakiwa afike katika kitu ambacho kilichotengenezwa, bi maana uwanjani, uwanja ushatengenezwa, wewe kazi yako kucheza. Lakini unamwita mara ya kwanza, mara ya pili, bado unamchukulia pesa zake. Hawa watu kwa kweli si wa kweli, wametuchukulia fedha zetu sana.
Ushauri wako kwa hapo?
Ushauri wangu kwamba wanapotaka kufanya jambo la kimpira basi wawaite watu wa mpira. Mimi naona haya mashindano wangewakabidhi moja kwa moja chama cha mpira. Sisi tungelalamika na chama cha mpira. Lakini chama cha mpira ukiwafuata wanasema hapana, ofisi ndio iliyofanya hivi, waliotayarisha mashindano haya.
Asante sana Bin Jumbe, Mungu akubariki.
Kwa jina naitwa Abdalla Mohamed maarufu Blata, kapteni wa Moni Club.
Blata, tuambie, tumeona mechi jinsi ilivyokuwa na ushindi mmechukua. Mmejiandaa vipi ikiwa kama nyinyi wachezaji?
Sisi tulichojiandaa, ticha taaluma yake alivyotufundisha kwamba mechi hii tucheze hivi, na kweli plani yake amefaulu.
Matarajio ya kocha ni ya mbali, na vipi na mbinu gani ya kuyafikia ambayo anayatarajia?
Mbinu yake kwamba siku zote sisi anatusisitiza mpira mazoezi, na kweli tunafika kwa wakati, tunafanya mazoezi ili tukija hapa kazi yake ameshamaliza, sisi wachezaji ndio inabakia kazi yetu, tunafanya wajibu wake anaotaka yeye, mechi imeisha.
Una neno gani la kuiambia Kipanga Cup ambao ndio waanzilishi ama wanaoiongoza hii ligi?
Mimi naambia siku zote mashindano, unajua Mafia hapa kwenda hakuna. Inapotokea zawadi viongozi katika michezo, unajua michezo tulikuwa tujuani na watu wengi. Sasa hivi mengi kuona baba najua yule mwandishi. Huyu najua nani mwandishi. Kwa hiyo tunakuwa tunajuana kupitia michezo. Kwa hiyo waendelee kuweka zawadi na vipaji Mafia vipo na wenyewe mnaona. Saa 10 watu pa kwenda wana. Waanzishe michezo, watu waje tushiriki, jambo la kawaida.
Kwanza nashukuru Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Kwa majina mimi naitwa Swalehe Kimbao. Nadhani mchezo ulikuwa mzuri tofauti na mechi iliyopita. Tumecheza vizuri, sema ilikuwa sio bahati yetu kupata matokeo, wenzetu wamepata ushindi. Tunashukuru mchezo umemalizika vizuri, tumecheza vizuri.
Mechi iliyomalizika mlikula 7, mechi hii mmekula 4. Matarajio yenu kwa mechi nyingine?
Matarajio yetu mazuri, si hatukati tamaa. Nadhani tutatoa burudani kama tulivyotoa leo. Nadhani kuna matatizo tu madogo madogo, nadhani kocha ameyaona, atarekebisha nazo.
Matarajio yenu ni yapi hasa kuja kutuburudisha, kuchukua kombe?
Matarajio yetu sio kuja kutoa burudani. Nadhani burudani mmeiona. Matarajio yetu ni kutoa burudani na nadhani mnapata burudani. Ya kila ligi sisi tutakuwepo, tutaingia, tutaboresha vizuri, tutasajili ligi ijayo, nadhani tutakuwa vizuri.
Una neno gani la kuiambia viongozi na waanzilishi wa ligi hii ya Kipanga Cup?
Jambo ambalo nataka kuambia viongozi, kidogo wajaribu kubalance, kwa sababu haya makundi yalivyopangwa pangwa hivi sio kitu haki. Kwa hiyo wajaribu kubalance timu ngumu zile majanti waweke tofauti tofauti, ili kidogo tupate tucheze ligi ipendeze, sio timu zile rahisi zote zinakuwa upande mmoja alafu ngumu zote zinakuwa upande mmoja na kuwa ipendezi. Kwa hiyo kitu kizuri, ligi lazima ibalance. Wao wanavyopanga waangalie timu ngumu zipi, nyepesi zipi, alafu waweze kuzigawa ziwe tofauti tofauti.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Shukrani. Baada ya kuzungumza.
Wapigaji wazuri kina Nancy.
Angeanguka huyo. Yagusa hata kidogo angeanguka.